Wafugaji na wakulima katika kaunti ya Pokot Magharibi wametakiwa kukumbatia mbinu za kisasa kukabili umaskini na baa la njaa. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi kwamba Wizara ya Kilimo katika kaunti hiyo inasema wakazi wa eneo hilo wana uwezo wa kujitegemea kiuchumi iwapo watapigwa jeki kifedha.
Wakazi wengi kaunti ya Pokot Magharibi ni wafugaji, wengi wakipata hasara ya mifugo wao kuangamia kutokana na hali ya kiangazi ambayo hulazimisha mifugo wao kula mimea yenye sumu na hata kulazimisha asilimia kubwa kuelekea Uganda ili kutafutia mifugo wao malisho.
So far, my neighbors have also lost. We are over 24 people who have lost their cows. But I'm the most affected person.
Hali ya kiangazi pia ni changamoto. Japo eneo hili hupokea mvua kwa kiwango fulani, maji ambayo yanapatikana hayawezi kuhifadhiwa kwa matumizi ya siku zijazo. Ni kutokana na hayo pia serikali ya kaunti imeanza mpango wa kuchimba mabwawa katika maeneo yaliyoathirika ili kuhifadhi maji na kuwapa fursa wafugaji kuyatumia maji hayo kwa matumizi ya mifugo wao na kuzalisha vyakula kupitia mbinu za kisasa za kilimo.
Tunategemea ile sisi na lima nini nje nje kidogo kidogo, lakini wakati wa mvua akinyesha tunafuna kidogo. Lakini wakati wa mvua akikuwa kidogo, sisi hiyo nini usawa anaenda yote.
Tumechimba karibu kila sub county. Sitaki kusema sahi mambo ya maji, tuko na dams, small dams na water pans na boreholes mingi sana. As I speak to you, we are doing 36 boreholes which are being upgraded and 20 are going to be rehabilitated. We are doing 8 new ones.
Aidha, wadau katika sekta ya kilimo wanasema iwapo wakazi watatumia ipasavyo fedha zinazotolewa na serikali ya kaunti na wafadhili kuimarisha ufugaji na kilimo, eneo hili lina uwezo wa kukabili umaskini na kuzalisha vyakula vya kutosha na kupiga teke baa la njaa katika eneo hili.
Wengine watafanya green grams, wengine watafanya mradi ya mtama, wengine watafanya mradi ya kondoo ambayo tunaita Dorper sheep, wengine wanafanya project ya mradi ya dairy, na wengi wao indigenous chicken.
Kila mwaka zaidi ya watu 50,000 hukabiliwa na baa la njaa katika kaunti ya Pokot Magharibi, swala ambalo limewafanya wadau katika sekta ya kilimo kuja pamoja na kuangazia jinsi ya kukabili tatizo hilo ambalo limekita mizizi katika kaunti ya Pokot Magharibi kwa kipindi kirefu.
So umeona pia watu wameanza kulima. Mvua mwaka huu umechelewa, lakini nashukuru kwamba mahindi imemea hapa. Hii ni ya kwetu hapa sasa imepandwa juzi juzi. So mahali tunaelekea kwa neema ya Mungu ni nzuri sana, sababu sisi hatukuwa watu wa kutegemewa zamani zile, sababu ya uchafuzi ya ukosefu wa amani.
Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi ikipokea shilingi milioni 96 kutoka kwa Benki ya Dunia chini ya mpango wa kilimo mamboleo na kunufaisha makundi 114 katika kuongeza uzalishaji wa vyakula katika wadi 6 kaunti ya Pokot Magharibi. Ni mradi unaolenga kuimarisha sekta ya kilimo katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo wenyeji wa eneo hili wamekuwa wakitegemea chakula cha msaada kwa kipindi kirefu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.